Tafiti ni kutafuta. Inategemea mtazamo wako ni kutafuta nini na ulianzaje, uko wapi, wapi unaelekea, na katika kutafuta ulilenga nini. Na si kila anayetafuta anapata. Kuna mtu anatafuta anapata, kuna mtu anatafuta anakosa. Haya yote yapo kwenye safari ya maisha. T.R.Msigwa research yake au tafiti yake au utafutaji wake ulikuwa unalenga mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha. Kwa nini unakosa furaha? Unaweza ukawa na changamoto za maisha, aidha kwa mke au kwa mume. Kati ya watu wawili hawa, mmoja anaweza akawa ni chachu ya mwenzake au kuto kumfahamu mwenzake kutokana na tabia zake katika harakati za maisha. Zinaweza zikaleta madhara ndani ya familia au nje ya familia. Na madhara haya yanamfanya mtu anakosa amani ya nafsi yake, anakosa amani ya nafsi yake. Anahisi maisha yake yapo hatarini kwa sababu amekosa amani katika safari ya maisha yake, au ameletewa changamoto pasipo kufahamu kwa nini amepata changamoto hiyo. Unaweza ukadhani si changamoto. Chambo cha Wazanzibari, marafiki zangu wengi sana Zanzibar huwa wana mithali mithali, wanasema mzigo akiwa nao mwenzako huo ni mzigo wa sufi. Ukiwa uko kwako utakuwa ni mzigo kweli kweli. Kwa hiyo ni vyema uthamini au ufikirie kwa kina tatizo ni nini au kwa nini tuko hapa. Sasa tafiti ya T.R.Msigwa au kutafuta ufumbuzi wa T.R.Msigwa ni kujaribu kuwaondolea huzuni, mawazo watu ambao wamegundulika wana mistari miwili na kuanzishiwa utaratibu wa matumizi ya karanga ambao unatakiwa ule karanga kwenye safari yako ya maisha yote. Kila kukicha lazima utumie karanga. Na kuna wengine zinawakubali, kuna wengine zinawakataa na wanapata madhara makubwa sana kwa yale wanayoyakuta kutokana na utumizi huo wa kila siku. Na wengine wanachoka kwa sababu si ufumbuzi, ni moja ya safari yako yote ya maisha yako. Sasa T.R.Msigwa akafikiri kwa kina ni kitu gani afanye ili kuwarejeshea furaha wale waliokosa furaha, kuwaletea matumaini wale waliopoteza matumaini. Hili ndio jambo zuri ambalo T.R.Msigwa ameanza nalo na hatimaye amepata jawabu. Leo nilikuwa nazungumza na dada yangu mmoja. Mimi namshukuru Mungu na dada wengi sana na nina kaka wengi sana, kwa sababu ya mahusiano yetu. Yeye ana tatizo fulani, mimi nina ufumbuzi fulani. Tukikutana tunasaidiana kimawazo, ni namna gani tunatatua changamoto hiyo au kuleta ufumbuzi huo kwenye safari ya maisha, ili ahisi kuwa na yeye amerejea kwenye furaha ambayo imekatizwa au imetiwa shaka na mstari ule mmoja, kwa maana kipimo kinaonyesha mistari miwili. Kwa lengo la T.R.Msigwa ni kuleta furaha kwa baadhi ya watu waliokosa furaha, na wengine wanapata matatizo si kwa sababu tu wameambukizwa kutokana na tabia zao.